Katika kuhakikisha watoto wanakuwa na uelewa juu ya matumizi salama ya huduma muhimu kama maji, umeme na gesi, wanafunzi wa shule ya msingi Misuna iliyopo Manispaa ya Singida wamepatiwa elimu maalum juu ya namna ya kutumia huduma hizo kwa usahihi na tahadhari. Elimu hiyo imetolewa na Bi Evarista Lucas, mjumbe wa kamati ya watumiaji wa huduma za nishati na maji EWURA CCC mkoa wa Singida, aliyewaeleza wanafunzi kuwa huduma hizi ni haki yao, lakini pia zinahitaji uangalizi mkubwa ili kuepuka madhara.
Amesema mzee Mtoro tunalinda na kutetea maslahi ya watumiaji wa huduma za nishati na maji, si ndio eh? Lakini maji tunayoyazungumzia ni maji yale ya SUWASA, sawa eh? Sio ya kule korongoni, sawa eh? Ehe, na umeme tunaozungumzia ni umeme wa TANESCO, sio wa sola, sawa eh? Ehe, na gesi, wangapi tuna majiko ya gesi nyumbani? Wote nyewe watoto wa mjini lazima wote tuna majiko ya gesi. Sasa mimi naanza kwenye gesi kidogo, afu nakuja kwenye maji kidogo, afu kwenye umeme, alafu nawaambia haki na wajibu wenu. Kwenye haki za binadamu, kila mwanadamu ana haki ya kupata huduma, sawa? Huduma bora za maji na umeme na kadhalika, na huko zingine zinaendelea, sawa? Tumenyosha wote mikono, tumesema kwetu tuna majiko ya gesi, si ndio? Wangapi wana mitungi ile midogo? Kuna mtu anaambia mwenzake la. Haya, naanza hapa. Kaka mzuri, unaitwa nani? Lukmani. Haya, Lukmani, unawashaga gesi nyumbani? Unawashaga gesi nyumbani? Ehe, ukiwa unawasha unaanzaje anzaje? Hebu simama utuambie. Mnyamaze, msikilize. Ehe. Ongeza sauti kidogo.
Naanzaga kuwasha kiberiti, ndo nawasha gesi.
Mhm. Anaanzaga Lukmani anawasha njiti ya kiberiti afu anawasha gesi. Huku nimesikia yu ile ya Kinyaturuka Lukmani. Huku sasa, huku na nawajua mlokaa huku. Mhm. Haya, mjitolee wenyewe niambie. Huyu kainama. Darasani na wenyewe unajifichaga chini ya dawati. Ehe, hapa sasa mdada mmoja sasa ambaye kuna jiko la gesi. Ehe.
Mimi hapa
Simama.
kwa jina naitwa Mwanaidi.
Mhm.
Mimi nikiwa naanza kuwasha gesi, naanza kuwasha gesi.
Mm. Mwanaidi amesema yeye huwa anawasha gesi alafu anawasha kiberiti, sawa eh? Nani sasa hapo ndo wewe ndo mwalimu sasa huko sasa umetoa mtihani wako jinsi ya kuwasha gesi. Lukmani kasema anaanza kuwasha kiberiti alafu inafuata nini? Gesi. Mwanaidi kasema yeye huwa anawasha gesi alafu anawasha kiberiti. Alafu nitawaambia siri ya Mwanaidi sasa. Nani yuko sahihi? Mwanaidi yuko sahihi? Wanaosema Mwanaidi yuko sahihi? Wanaosema Lukmani yuko sahihi? Haya, tuwapigie makofi waliosema Lukmani yuko sahihi.
Katika mafunzo hayo watoto walifundishwa nini cha kufanya wanapoingia nyumbani na kukuta harufu ya gesi imeenea.
Haya, tumesema Lukmani yuko sahihi, si ndio eh? Kwa nini Mwanaidi hayuko sahihi? Unaweza ukafungulia gesi, sawa? Unafungulia gesi afu saa hiyo hiyo labda umetoka kuwasha, yani umetoka labda kuandaa, labda umechota maji ubandike chai au unaandaa vitu upike, mikono ile si inakuwa ina maji na viberiti hivi vya kawaida, ukishika tu na maji kinagoma kuwaka. Ikigoma kuwaka, ile gesi inaendelea kufanyaje? Kutoka. Huenda sasa kwenye kiberiti ulibakisha zako njiti mbili au tatu, umewasha ya kwanza ikagoma na lile ganda linatoka, unageuza upande wa pili, unawasha ya pili inatoka, unaanza kuhangaika sasa, kiberiti itapata wapi? Labda nyumbani hakuna, unaenda kwa jirani anakwambia sina, au huku umesahau kufunga gesi eh? Unaenda kwa jirani mwingine unapata, unarudi gesi imetanda. Harufu ya ile ya gesi tunajua gesi asili yake haina gesi, haina harufu, ila ilitengenezwa harufu ili kumsaidia mtumiaji kugundua kwamba kuna mvujo wa gesi, yaani inakupa tahadhari, sawa. Sasa ukifika wewe na mawenge yako unawasha moto, unaweza ukalipuka ukasababisha nyumba ikaungua na wewe mwenyewe ukaungua, sawa eh? Ukafa.
Kesho kutwa mwalimu anasema jamani, rambi rambi, mwenzetu Mwanaidi kafariki. Mwanaidi ni mtoto wangu, ndio maana namtania, sawa eh? Na mimi huwa nagombana nao sana hiyo tabia ya kuwasha gesi cha alafu unawasha kibeti, huwa nagombana nao sana, anajua yeye, sawa. Lakini mkiwa nyumbani msiwaruhusu wadogo zenu wale wadogo. Unakuta mtoto mdogo si darasa la kwanza si la ngapi anaenda kuwasha gesi, hiyo ni hatari, sawa eh? Muwe mnawasaidia, kama anasikia njaa kamsaidia kuchemsha chai, na ukimaliza ifunge kwa nguvu, unaendelea na mambo yako. Lakini ikitokea sasa umeingia jikoni ukakuta kuna harufu sasa, si tunajua sasa hapa gesi, tunasemaga si gesi haijafungwa, si ndio? Kuna harufu ya gesi, si ndio eh? Haya, sasa ndo umeingia jikoni unakutana na ile harufu, unafanyaje? Nyosha mkono uniambie, atakayenipa jibu zuri na jero hapa. Jibu zuri. Ehe, mwana
Fungua madirisha.
Ehe, wewe unakula jero langu wewe? Hapana. Ehe. Sasa hapo umeingia, ehe, na wewe unapiga mayowe. Yeye amesema atapiga mayowe. Sasa yani unaambia hivi, yani ikitokea kwanza sasa ukipiga mayowe ndo gesi itaacha kuvuja. Za hiyo moto sasa, kama umeingia sasa umewasha kiberiti ndo unafanyaje? Moto umewaka ndo upige mayowe kuomba nini? Kuomba msaada. Lakini wanaambiwa watu wa zimamoto wanasema hivi, ikitokea moto umelipuka usitaharuki. Kutaharuki ni pamoja na hiyo kupiga nini? Kupiga yowe. Unatakiwa utafute njia jinsi ya kudhibiti ule moto, sawa? Lakini walivyosema Mwanaidi na mwenzie hapo kwamba unatakiwa ufungue madirisha, fungua mlango, acha wazi hewa ile itoke kwa muda kama wa nusu saa, alafu utaangalia gesi yako inavuja wapi, utaifunga, unaacha tena inatulia kwa muda, alafu utakuja kuiwasha tena, sawa eh? Lakini pia kama ilikuwa ni giza mle ndani, usiwashe taa, sawa eh? Na kama ukikuta taa inawaka usizime
Aidha, walihimizwa kuzima taa wakati wa mchana na pia kuhakikisha pasi ya umeme inazimwa mara baada ya kumaliza kunyoosha nguo ili kupunguza gharama kwa wazazi na kuepuka ajali zisizotarajiwa.
taa. Sasa si mnajua umeme, sawa? Gesi kwanza asili yake ni mazalia ya nini? Gesi inatokana na nini? Gesi inatokana na umeme. Gesi ni mazalia ya petroli. Wangapi wameshaenda kwenye vituo vya mafuta? Waga wanaandikaje pale? Danger, alafu no. Ehe, sababu petroli karibiana tu na moto inafanyaje? Inalipuka. Sasa umeme una yani wewe mwenyewe ukiwasha taa muda mrefu labda ukajifungia mlango, unasikia kuna joto, si ndio eh? Kuna msukumo fulani. Sasa gesi haipatani na nini? Na joto. Kwa hiyo ukiwasha ile taa kuna msukumo fulani unatokea wa moto, kwa hiyo unaweza ukasababisha nini? Mlipuko, sawa eh? Ehe, mko vizuri. Haya, tumemaliza kwenye gesi, sawa? Lakini tunaingia kwenye umeme. Mkiamka asubuhi nyumbani, kuna watu wana tabia jamani, yaani taa itazimika labda umeme ukikatika au luku imeisha, sawa eh? Anajijua, yaani taa inawaka inazimika umeme ukiisha, au yaani umeme umekatika au luku imeisha. Wapo, sawa. Mnawapa wazazi mizigo, kwa sababu kama alikuwa ananunua umeme wa 5,000 anakaa nao wiki nzima au mwezi, anakaa nao siku 3. Kesho yake akikunyima hela ya shule, yeye ni mbaya. Ehe, kwa hiyo nyinyi mnatakiwa sasa muwe mabalozi wazuri. Ukiona taa inawaka saizi, yani ukienda, yani mfano mimi najitolea kwangu tu, kaingie kwenye geto la kina mwana, taa inawaka saizi. Mimi nikizima wenyewe wanawasha, nikizima wanawasha. Yaani sijui wana shida gani. Kwa hiyo yani mjitahidi na nyie mkiwepo nyumbani usiache taa inawaka, au ukiamka ile asubuhi, yaani kuna nyumba zingine saizi ukipita unakuta taa za nje zinawaka. Jua linawaka, kuna mwanga na taa zinawaka. Kwa hiyo unafanyaje? Zima taa, sawa eh? Ehe. Lakini unakuta tena mzazi labda au wengine unanyoosha nguo za shule, unaacha pasi pale pale inawaka.
Kampeni hii ya elimu inaendelea kutolewa maeneo mbalimbali, ambapo kamati hiyo ya EWURA CCC mkoa wa Singida pia ilifika kwa wanawake wa mtaa wa Itungukia kata ya Minga ili kutoa elimu hiyo kwa makundi mengine ya jamii. Kutumia huduma za gesi, maji na umeme kwa usahihi ni swala la maisha na usalama. Tuchukue hatua, tuwaelimishe watoto, tuwe mabalozi wa mabadiliko.
Nina TV wakati wote.